Mwikome.
Mwikome ngama nenga ya kupepeta yangu nenga.
Mwikome.
Ngama nenga ya kupepeta yangu nenga.
Mwikome.
Mwikome ya kupepeta yangu nenga. Ngama nenga ya kupepeta yangu nenga. Ngama nenga ya kupepeta yangu nenga. Mwikome. Ay, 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 ay. Kuna mtu ameingilia kazi yetu. Huyu mtu nitamalizana naye.
Ngama nenga ya kupepeta yangu nenga.
Mwikome.
Ngama nenga ya kupepeta yangu nenga.
Mwikome.
Ngama nenga ya kupepeta yangu nenga.
Mwikome.
Manyuka, mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Kwa hii nafasi unayoitafuta.
Naomba tuheshimiane katika hili. Kila mtu ana nafasi yake kwa hili. Hivyo basi, jaribu kusimama katika nafasi yako.
Kwa nafasi ipi? Na kama utaendelea kukaidi katika hili, nitakuonyesha. Kuna mtu anaichezea akili yangu. Huyo mtu ndiye anayevujisha siri. Sasa basi, nikija nikamgundua, adhabu yake itakuwa kali. Tumeelewana?
Sawa kiongozi.
Tumeelewana?
Sawa kiongozi.
Shunda.
Shindiana.
Ya kupepeta yangu nenga. Mwikome ingama nenga ya kupepeta yangu nenga. Ya kupepeta yangu nenga.
Mwikome.
Ngama nenga ya kupepeta yangu nenga.
Mwikome.
Ngama nenga ya kupepeta yangu nenga.
Mwikome.
Baba Mariam, vipi? Mbona kama haupo poa? Mzee Matimbwa amenipigia tukaiangalie kazi ya shimo bondeni.
Yapata masaa mawili sasa. Najisikia vibaya. Siwezi kutoka kwa leo rafiki yangu.
Pole sana ndugu yangu. Wacha mimi niende. Nitakupa mrejesho.
Mwikome ingama nenga ya kupepeta yangu nenga. Ya kupepeta yangu nenga. Mwikome ingama nenga ya kupepeta yangu nenga. Peta yangu nenga. Mwikome ingama nenga ya kupepeta yangu nenga.
Ya kupepeta yangu nenga mwinkome ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwinkome
Shunda. Shindi ya wana.
Samahani mkuu, nakuona kama haupo sawa. Kuna mtu amekuudhi?
Kuna mtu anaingilia kazi yetu, ila usijali, ni mtoto mdogo sana, nitamalizana naye. Sawa?
Sawa mkuu.
Shunda. Shindi ya wana.
Mkuu, naomba hiyo kazi niifanye mimi, maana naona unapata tabu sana, maana mimi wewe ni mkubwa wangu. Kwa hiyo naomba hiyo kazi niifanye mimi.
Naona unaumia sana kijana wangu Shababi, ila usijali, kuwa na amani. Huyu ni mtu dhaifu sana kwetu, hivyo basi achana naye, ila naomba uende hospitali nilipokuagiza ukatuletee mafuta kwa ajili ya ndege zetu. Sawa?
Sawa mkuu, nitaifanya hiyo kazi.
Sawa. Sawa.
Shunda.
Shundi ya wana.
ingama nenga ya kupepeta yangu nenga ingama nenga ya kupepeta yangu nenga
Ikome.
Unalala mchana wote huu? Nimeleta tunda ili tulimenye tule. Ah, rafiki yangu, unalala mchana wote huu?
Niliona mwili hauko sawa, nikaamua kujipumzisha rafiki yangu.
Sawa, lakini kulala mchana ni kujiongezea uvivu.
Ni sawa, lakini nimeota ndoto mbaya sana rafiki yangu.
Hii ndiyo silaha yetu, na wengi wanatamani kupata uwezo tulionao. Huu mkoba, kuna watu wanautamani kupata nguvu zilizokuwa katika mkoba huu. Hivyo basi, ninachotaka kuwaambia, nimepambana vilivyo kurudisha mkoba mikononi mwangu. Kila mmoja anatamani kupata nguvu zilizokuwa katika mkoba huu. Na hivyo basi, Kibena, Wakala, tutakuwa bega kwa bega na mimi popote pale niendapo. Tumeelewana eh?
Sawa mkuu, tutafanya vile utakavyo.
Sawa mkuu, tutafanya vile wewe utakavyo.
Sawa.
ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwinkome ingama nenga.
Karibu.
Asante mzee wangu, nimekaribia. Rafiki yangu Manyuka anajisikia vibaya sana. Ikiwezekana kazi hiyo nipe mimi, nitaifanya.
Sawa, lakini mimi nilikuwa namhitaji Manyuka, ndio kama kazi ungefanya naye, si wewe peke yako. Kama Manyuka akipata nafuu, nakuomba umwambie aje. Sawa?
Sawa mzee wangu, nitamfikishia ujumbe. Wacha mimi niende mzee wangu.
Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale simba na ngula. Mwache angule kayo na nyama yake ile pale Haya haya
simba na ngula. haya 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 haya.
Haya Nenga ya kupepeta yangu nenga mwinkome ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwinkome ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwinkome.
haya.
Mkuu, kuna kitu anatuficha. Anaulinda sana mkoba.
Kibena, lazima mkoba tuulinde, maana ule mkoba ndio maisha yetu. Utupopotea ule mkoba, na sisi maisha yetu yamepotea. Shiliana.
Kibena, wewe ni msichana mrembo sana na una kila sifa za kuitwa msichana mrembo. Hata hapa mtaani kwetu hakuna mvulana asiyehitaji kuwa na wewe. Kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu, mimi Manyuka nipende kusema wewe ni mtu sahihi sana kwangu. Nitakulinda, nitakutunza siku zote za mahusiano yetu.
Nenga ya kupepeta yangu nenga Inga manenga ya kupepeta yangu nenga Inga manenga ya kupepeta yangu nenga
Mwikome. Mwikome. Mwikome.
Yangu nenga mwikome inga manenga ya kupepeta yangu nenga mwikome mwikome inga manenga ya kupepeta yangu nenga mwikome lelelele lelelele wa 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 mwikome inga manenga ya kupepeta yangu nenga mwikome inga manenga ya kupepeta ya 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 mwikome wa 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 ya kupepeta ya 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 lelelele ya kupepeta wa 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 mwikome inga manenga ya kupepeta yangu nenga mwikome lelelele ya kupepeta ya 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 mwikome lelelele ya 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 mwikome inga manenga ya
Uende bondeni ukaniletee majani ya poza, ila hakikisha uonekane na mtu yoyote. Umenielewa?
Sawa kiongozi wangu.
Sawa. Shunda shundi ya wana.
Kibena, nimekukabidhi moyo wangu, naomba usinichezee. Wewe ni mtu wa muhimu sana katika maisha yangu.
Nakupenda. Nitakuwa nawe maisha yangu yote.
Kibena, acha masiara bwana. Mara hii tena ushaanza utani kweli? Kibena. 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 Kibena.
Kukiuka masharti yetu. Natoka mwanzo nilishasema, yoyote atakayeenda kinyume na sisi, yeyote atakayekiuka masharti, lazima nimpatie adhabu kali.
Kibena. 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 Kibena.
Action.
Kibena. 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 Kibena.
Samahani Manyuka, naomba niondoke nyumbani. Muda umeshaenda. Nitakuja siku nyingine.
Sawa. Sawa. Kibena, nimekukabidhi moyo wangu.
Naomba usinichezee.
Inga manenga ya kupepeta yangu nenga mwikome. Inga manenga ya kupepeta yangu nenga mwikome.
Bwana Manyuka.
Inga manenga ya kupepeta yangu nenga mwikome.
Bwana Manyuka. Ah, wewe unaona mpaka sasa hivi?
Vipi Kipanga? Hatuwezi kuonana baadaye? Naomba ungeniacha nipumzike kidogo.
Kwani kuna tatizo lolote? Shida nini ndugu yangu?
Sijui kilitokea nini hadi sasa. Kaka, mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa kabisa. Kila nikimwamsha haamki. Nilihisi nakwenda kufia jela sasa. Nilishindwa kujua nilikutana na mtu ama jini.
Kwani ulikuwa na demu ndani? Ina maana umemsaliti Mariam Manyuka?
Kipanga, achana na hayo. Acha niingie ndani nijiandae tuondoke.
Kibena amekiuka masharti yetu, na nilishamkataza kufanya jambo bila kunishirikisha. Sasa basi, nitatoa fundisho iwe kama adhabu upande wake, na sio yeye tu, yeyote atakayekiuka masharti, hey, nitampa adhabu. Naomba nitafutie Kibena popote alipo, niletee mbele ya macho yangu.
Sawa mkuu, nitafanya hivyo.
Sawa, unaweza ukaenda. Kibena, umeamua kukiuka masharti yetu, na toka mwanzo nilishasema yoyote atakayeenda kinyume na sisi, yeyote atakayekiuka masharti, lazima nimpatie adhabu kali, na katika hili lazima hilo litimie. Ojo mwana jo lyampota lyangabo na malangabo manabeo ojo mwana jo namaje chocho bi oh, aya uyo aya we oh oh mwajo ye Aya e, oyo oyo, ojojo. Wakala, naomba itimie. Sasa hivi hapo nafika. Sawa. Wakala, kuna shida imetokea kidogo. Sawa.
Mkuu, kuna kitu sikielewi. Kuna ugeni umeingia. Ngome yetu imeingiliwa.
Sawa, nimekuelewa. Nitalishughulikia hilo.
Sawa mkuu.
Mwamgeni, huu ugeni ulioingia hapa kijijini sio ugeni wa kawaida. Yaani kila nikimtazama namuona sio mtu wa kawaida kabisa. Sasa basi, nimekuita hapa kwa jambo moja. Nahitaji umfuatilie hatua kwa hatua, na mwisho wa siku niletee majibu yaliyokamilika. Tumeelewana? Sawa mkuu, nimekuelewa. Sawa.
Jaribu kuzungumza na mkuu, imani yangu atakuelewa. Ameacha kutoa adhabu kutokana na simu aliyopokea. Uwaga hana masiala katika adhabu zake. Kwa Kibena, mdogo wangu, wewe kuwa mpole, zungumza na mkuu.
Sawa, nitajaribu, ila na hofu sana moyoni mwangu, sijui kama atanielewa.
Naomba unisamehe sana. Mimi ni mkosefu mbele yako. Najua nimekosea sana. Naomba unisamehe. Shetani alinipitia tu. Nahitaji msamaha kutoka kwako. Mimi ni mkosefu. Naomba unisamehe kiongozi wangu. Shetani alinipitia. Naomba unisamehe. Nisamehe mkuu wangu. Nahitaji msamaha kutoka kwako.
Kibena, toka mwanzo nilishakukataza kufanya jambo bila kunishirikisha. Sasa kwa kuwa umelikaidi hilo, sina budi kukupa adhabu.
Kiongozi wangu, usifanye hivyo. Najua nimekukosea, nimefanya kosa. Hivi magoti kwako, niko mbele yako, niko chini ya miguu yako.
Kibena!
Naomba unisamehe. Na kwa
Rafiki yangu, usiku wa leo nataka kutoroka kwa sababu nilimkosea Sana mkuu. Siku ile tu kisimani niliponea chupuchupu, lakini usiku wa leo lazima nitoroke.
Kibena, hicho unachotaka kukifanya usikifanye. Kama utaweza kutoroka, mkuu atakutafuta popote pale na atakupata, atakuua. We baki hapa. Mkuu hasira zake zikiisha atakusamehe. Nakusihi usiondoke. Sawa Kibena?
Ninaogopa sana.
Nafahamu, naelewa hali yako kwa sasa, lakini nakuomba usiondoke. Nakuomba hilo, baki hapa.
Sawa.
Sawa rafiki yangu.
Kibibi mwanangu, na jambo muhimu nataka nikueleze kwenye maisha yangu. Hiki ni kitabu. Hicho kitabu kinaitwa Kisusuna. Ni kitabu cha uchawi. Sawa mwanangu?
Sawa baba. Nimekuelewa.
Endapo nitakufa mwanangu, naomba chonde chonde ukitunze. Usimwamini mtu yoyote yule. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwikome.
Mwikome,
Ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwikome.
mwikome,
Ingama nenga ya kupepeta, ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwikome.
mwikome,
Ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwikome.
mwikome,
Ingama nenga ya kupepeta yangu nenga mwikome.
Mimi sio mgeni huku.
mwikome.
Nakufahamu japo sio sana.
Mimi nilicheza na marehemu baba yako Mzee Mangara na tulisoma wote. Dhumuni la kukuita na jambo muhimu sana, na jambo kubwa sana muhimu. Halo? Aha, ndio ndio. Nakuja. Asante, asante. Samahani, nimepata dharura. Sawa.
Sawa.
Tutaonana.
Ule mkoba ni wa familia na utabaki kuwa ndani ya familia, wewe haukuhusu.
Ingama nenga ya kupepeta ya.
Mke wangu,
Mume wangu.
mimi usinione hivyo ninakonda kwa sababu yako wewe, vitendo vyako unavyovitenda sipendezewe navyo. Hivi jiangalie wewe mwenyewe. Hii kweli hii nguo ya kuvaa wewe hii? Mimi mtu naheshimiwa mitaani hapa naitwa Mzee Matimbwa. Lakini wewe unanivunjia heshima. Unanidhalalisha. Unanidhalalisha.
Hivi wewe kutembea na vijana wadogo wadogo hapa kweli mitaani hapa? Yaani unanifanya mimi nilie kabisa. Nimkumbuke marehemu mke wangu kwa sababu ya vitendo vyako.
Mume wangu usilie. Naomba unisikilize mume wangu, sawa?
Ndi.
Lakini mume wangu ni maneno ya watu tu haya. Lakini pia mume wangu, mbona hizi nguo ni za kawaida tu? Lakini mume wangu, kuna kitu nataka nikuulize.
Aha.
Ushawahi kusikia hadithi ya kitabu cha Kisusuna?
Wewe unapata habari hizo? Eh? Achana naye kabisa habari hizo. Wala usipate kuhadithia habari hizo.
Oh, Maritina. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Hey, hey, Maritina gwe. Oh, oh, Maritina. Hey, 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 Maritina. Oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Maritina, hey, Maritina, oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Agwe Maritina, Maritina, hey, Maritina, oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Agwe Maritina, oh, Maritina, hey, Maritina, oh, Maritina, oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Agwe Maritina, oh, Maritina, hey, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Agwe Maritina, hey, Maritina, oh, kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Yege, ho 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 ho, he. Wogo, he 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 ho ho. Yogo, ha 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 ha, he he. Wogo, he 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 he. Ahu Maritina, go, Maritina. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Yege, moho, mhm. Yege, ha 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 ha. Agwe Maritina, ge, Maritina, go. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Maritina, ge, Maritina, go. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani? Maritina, go, Maritina, gwe. Kugenda uhangaika na nzira notakukulile nani?
Vipi ndugu yangu? Mbona unakimbia hivyo? Kuna shida gani ndugu yangu?
Yangu nenga Nenga manenga ya kupepeta yangu nenga
Mwikome. Mwikome.
Mwanangu, mimi nimekuita kuhusu mazungumzo yetu tuliyozungumza. Kisheria au maagano yetu, mtoto wa kike haruhusiwi kuwa na mkoba. Mimi na baba yako Mangara tulikushafanya action kusema kwamba yoyote atakayetangulia mwenye kushika kitabu, mkoba utakuwa kwangu mimi. Sasa mwanangu, uking'ang'ania ule mkoba uwe kwako, haiwezekaniki kitu kama hicho. Wewe bado mdogo, tena wewe mtoto wa kike. Umenielewa?
Nisikilize Mzee Matimbwa.
Ndio.
Kwa ninachokifahamu mimi, ule mkoba ni wa kifamilia na utabaki kuwa ndani ya familia na si kitu kingine.
Si kweli. Wewe bado mtoto mdogo, hujui ninachokueleza. Nimekwambia tu, mimi na babako tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tumesoma pamoja, mpaka tukuja kufanya issue hiyo, tuko wote pamoja. Ahadi yetu ndio hiyo, tumekushaiweka. Sasa wewe ukileta kipingamizi hapo, nitakalokukuta shauri lako.
Mzee Matimbwa, nisikilize. Na ndio maana hata mara ya kwanza nilipokuja nilikwambia ule mkoba ni wa familia na utabaki kuwa ndani ya familia, wewe haukuhusu.
Sasa unatafuta matatizo. Hapa ndio kitajulikanika mbichi na mbivu. Unanielewa?
Nilishasema toka mwanzo, mkoba kwenda kwa mtu mwingine ni kitu ambacho hakitawezekana.
Kwa hiyo hutaki?
Mimi nafikiri umenielewa vizuri.
Sawa. Sasa mbichi na mbivu zitajulikanika.
Mzee Matimbwa, unatangaza vita na Zuwena. Niko tayari.
Eh? Mtoto wewe.
Mzee Matimbwa.
Naam.
Mimi nimeitikia wito wako.
Kwanza najisikia faraja sana mwanangu. Mimi hapa na baba yako tulicheza pamoja na tulisoma pamoja. Pale kwenu kuna utajiri mkubwa sana.
Utajiri?
Ndio.
Utajiri gani huo?
Kuna mkoba pale. Ukifanikisha kuuleta huo mkoba kwangu, nitakupa viwanja hivi vinne.
Huo mkoba upo kwa nani na nitaupataje?
Sheria yetu ni ile ile. Yeyote anayefanya makosa anastahili adhabu. Kwa hili alilofanya Kibena, anastahili adhabu kali sana. Papaso, naomba fanya kazi yako.